Ambayo ndiyo kitabu chetu kimekuja kinatutaka sisi tusome. Mimi binafsi nimeona kwamba sisi tunajifunza sana, lakini tunakuwa hatuna taratibu za kujisomea. Tunajifunza sana, tukiamka na vitabu vyetu kwa mashehe tunasoma kweli, tunasoma hiki, tunasoma hiki, lakini baada ya kusoma mwisho nini? Mwisho wa kusoma maana yake inatakiwa tufike katika natija ya kile ambacho tulichokisoma. Na ndio maana nikatolea mfano, kuna wenzetu wamesoma, baada ya kusoma wakakaa chini, ndio leo wametengeneza kitu kinachoitwa feni. Feni hii ambayo inazunguka inatuletea sisi upepo. Zamani wazee wetu walikuwa wanakaa chini ya miembe huku mpaka ya kote huku kulikuwa kuna miembe mingi, sio? Leo miembe wapi? Hakuna miembe, sio? Sasa je, nyumba zetu zimebana kiasi hichi? Kukosa hawa jamaa hawa ambao wamesoma, baada ya kusoma, yaani baada ya kujifundisha, wakawa na utaratibu wa kujisomea, mwisho wakawa wanafanya uvumbuzi wa kutengeneza hivi vitu kwa kupitia nini? Kule kujisomea. Ndiyo hichi kitu ambacho mimi ninafanya nini, ninacho kikusudia. Na sisi kweli tunasoma dini sana au tumesoma dini sana na Uislamu wetu umetutaka hivyo, lakini tumeacha tamaduni ya kujisomea ambayo ina faida ingeweza kutuletea manufaa mengi na makubwa sana. Siku zote sisi Waislamu huwa tunalalamika, tunasema kwamba sisi tuko nyuma, tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini kiukweli kabisa hivi eneo kama hili tunao Waislamu wengi na wanataaluma na fani tofauti tofauti, sio? Katika kujisomea kwetu kwa hizo taaluma walizokuwa nazo, tunastafidi nini katika maeneo haya? Yaani tunastafidi tu tayari kujenga msikiti huu, tunaswali, tunaondoka kila siku, tunaambizana jamani, mchango basi yetu imesimama kila siku kila siku kila siku. Hatuwezi sasa kwa kupitia zile taaluma zetu tulizozisoma, tulizojifunza na kuwa tunajisomea, tukabuni na kutengeneza kitu, tukavumbua kitu kwa kupitia kitu hicho kikawa sasa kinatuzalishia jambo fulani kwa kupitia hiyo taaluma. Leo msikiti mzuri kama huu, alafu ukiniweka imamu kama mimi, na swali naondoka, na swali naondoka, lakini sipati chochote kile. Huu ndio uhalisia wa maimamu wote katika misikiti. Sidhani kama kuna imamu ambaye ana posho inayojulikana kwamba anapokea mshahara kama anayefanya kazi serikalini au anayefanya kazi katika sekta binafsi ana mshahara mwisho wa mwezi. Labda msikiti huu imamu, msikiti mzuri wote huu. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunao utaratibu wa kujisomea somea baadhi ya vitabu, inaweza ikatusukuma sisi katika kufikiria na kuwaza na kutenda kitu ambacho kwa kupitia kitu hicho kumbe basi imamu wa msikiti huu inawezekana tusiwe tunamkosa kosa. Imamu anaweza akakosekana msikitini hapa kwa sababu naye anakuwa elewi. Sasa maisha haya tutaishi mpaka lini? Lakini wenzetu walijifunza, baada ya kujifunza wakawa wanajisomea, baada ya kujisomea mwisho wa siku wakafanikiwa katika kuvumbua vitu tofauti tofauti ambavyo vimewaletea nini? Vimewaletea manufaa na faida. Mimi huwa napendaga kutoa mfano katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Kila eneo ukipita utaona fundi simu, kila eneo utakalopita fundi simu. Alhamdulillah. Lakini fanya tafiti, nenda kamuulize fundi simu yule amesomea wapi kutengeneza ile simu. Utaona tu ni utundu wake wa kujisomea yeye mwenyewe, sio? Kaamua kaona kwamba mimi shughuli za kufanya mbona sina, lakini mbona fursa zipo, simu za watu hizi huwa zinaharibika haribika sana, si ndio? Mimi naweza kutengeneza hizi nikajipatia riziki yangu ya halali. Akaamua kukaa chini kweli, akaamua ni kufanya yeye alipofanya yeye mwenyewe anajua. Mwisho wa siku kweli kupeleka simu pale zinatengenezwa na zinafanya nini? Zinafanya kazi, anapata riziki yake pale. Haendi kumkaba mtu yule, haendi kumuibia.
Basi hivyo hivyo, ndugu zangu Waislamu, tunaweza kufika katika mafanikio ya kujisomea, tukavumbua vitu vingi ambavyo tukaokoa familia zetu kutoka kukaa katika yale mabanda ya kubeti, kutoka katika yale mabanda ya kucheza kamari, kutoka katika vichochoro vya kula unga, kwa kupitia kujisomea. Tunaweza tukajifundisha, pengine tukajisomea vitabu ambavyo vinafundisha masala ya kilimo na umwagiliaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi anaturuzuku, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba. Sio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi tuangalie katika riziki zetu hizi tunazokula. Leo tuwa tunakula ugali, basi tuangalie ugali huu umetokana na unga, unga huu umetokana na mahindi, mahindi haya yametokana kwamba yalipandwa kwanza ardhini, mvua ikaja ikanyesheleza pale, mahindi yakaota. Baada ya kuota mahindi haya ndio watu wakavuna, wakasaga, ukatokea unga, sisi tukala, si ndio? Sasa mvua haziji, Mungu kazungumzia maji tu hapa. Kwani maji haya sisi lazima tusubirie mvua tu? Kumbe msikitini kama hapa sisi tunavyo visima vyetu viwili, tunalo eneo hapo kubwa kabisa, tunaweza tukaweka kilimo hapo kadhalika, na tukapata vitu tofauti tofauti. Tunaweza tukaweka hapo bwawa la samaki au. Hii sasa ndiyo nini? Ndiyo kufanyia kazi ile kujisomea. Mwisho wa siku hapo unaweza tukapata natija. Mwadhini wa msikiti anaweza akawa anapata posho, wala akawa asichelewe kufika msikitini kuadhini, kwa sababu hajui mchana atakula nini. Anaweza akawa anapata posho kwa kupitia matokeo ya kujisomea kwetu, tukagundua kuna vitu sisi tunaweza kuvifanya kwa ile taaluma tuliyoipata katika kujisomea. Lakini tupo wapi na masala kama haya? Ndio inafika siku zote sisi bado mambo yetu yamekuwa magumu, mambo yetu yamekuwa mazito, mambo yetu, mambo yetu, mambo yetu. Lakini ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, tukiwa na utaratibu wa kujisomea, tutaona wenzetu waliotangulia walijifunza nini, walisoma nini, au kitu gani kina faida, walifanyaje na walifikaje pale. Bwana mkubwa mmoja anasema, man jahila ma, mtu ambaye hajui mambo yaliyopita ya zama zilizopita, basi mtu huyu hawezi kutambua mambo ya zama ambazo yeye yupo. Kama hatujasoma historia kujua wenzetu huko nyuma walifanya majambo gani wakafanikiwa kwa majambo hayo, watu wa nyuma wenzetu walifanya majambo gani mabaya ambayo yaliwafikisha mabaya majambo hayo, na sisi tuyawache ikiwa hatujui majambo hayo. Basi bwana mkubwa huyu anasema hatutakuwa tunatambua majambo ya kuyafanya sisi katika zama zetu hizi ambazo tunazoishi. Na akasema mtu ambaye hatambui jambo ambalo la kulifanya katika zama